Alilolifanya mfalme Sauli? Amewakatilia mbali wagusi, wapiga ramli wote na wachawi katika nchi. Mbona umenitegea maisha yangu ili wapate kuniua? Sauli akamwapia huyu mwanamke kwa jina la Bwana akasema, kwa hakika kama Bwana aishivyo, hutaadhibiwa kwa ajili ya jambo hili. Ndipo yule mwanamke akauliza, je, unataka nikupandishie nani? Sauli akasema, nipandishie Samueli. Yule mwanamke alipomuona Samueli alipiga yowe kwa sauti kuu, naye akamuuliza, Sauli, mbona umenidanganya? Wewe ndiwe Sauli? Mfalme akamwambia, usiogope, unaona nini? Yule mwanamke akasema, naona Mungu anapanda kutoka ardhini. Sauli akamuuliza, ni mfano wa nini? Yule mwanamke akasema, ni mwanaume mzee amevaa joho anayepanda. Ndipo Sauli akatambua kwamba ni Samueli. Sauli akasujudu kifudifudi uso wake hadi ardhini. Samueli akauliza Sauli, kwa nini unanitaabisha kwa kunipandisha juu? Sauli akasema, mimi ninasumbuka sana kwa maana Wafilisti wanapigana vita dhidi yangu, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena wala kwa njia ya manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili unijulishe la kufanya. Samueli akamuuliza, kwa nini uniulize mimi maadamu Bwana amekuacha? Kwa kuwa amekuacha na kuwa adui yako. Bwana ametenda lile alilotangulia kusema kupitia kwangu. Bwana ameurarua ufalme kutoka mikononi mwako, naye amempa mmoja wa jirani zako, yaani Daudi, kwa sababu wewe hukumtii Bwana wala hukumtimizia ghadhabu yake kali juu ya Waamaleki. Bwana amekutendea mambo haya leo. Tuaseme amen. Bwana Yesu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya mchana huu. Ninaponena neno hili, Bwana, ninaomba nikalete uhai kwa ajili ya watu hawa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Naomba usome kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako. Itakuwa salama na utabarikiwa na Mungu. Oyuma teria tene nenge gusitwa kwani matenga tene. Tenga tene goro. Tenga tene goro, matenga tene goro, tene goro, tene goro. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kwa imani yote yawezekana, kwa imani
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana